Leta hapa mada, Raila alitupeleka mahali pazuri ama alitupeleka mahali pabaya? Obvious Raila alitupeleka mahali pabaya. Sisi tumepigia Raila kura, yeye anaendanga peke yake, anatuacha sisi hapa peke yetu. Kama Raila anatupenda, kwa nini hajai kuja kusema wanabunge? Mimi hata angenichukua, mi kitu bado inaniumanga sana kwa sababu napinga Raila. Huyo Moshi na Okanga, hao watu wawili angechukua aende nao, tungejua Raila ni mtu mzuri. Lakini aliwacha hawa vijana wawili wameteseka kwa sababu ya Raila, wakina Moshi wameshikwa kwa sababu ya Raila, lakini Raila anaenda peke yake.
So ujinga, so nikikaa hapo naambia nani unajua.
Lakini mimi nataka niwaambie hiyo ODM mwenye ameharibu hata si Raila, ni mtu mgani? Unajua ODM nani ana control? Ni Mama Ida. Mama Ida ana control ODM. Mimi siogopi kusema. Bwana, acha nikuambie ODM ina hapo mama ndo ana control hiyo ODM. Sasa wewe kama Raila amesema anataka Kidero, alafu Mama Ida aseme Kidero hatutaki, wewe utapatiwa kiti na Ida ashasema. Mimi nataka niwaambie ukweli. ODM kama huna pesa, kama wewe ni maskini, hata hiyo kanga anapigana kifuata asimame MCA, ataionea kwa view sasa.
Hawa.
Maybe atafute chama yake, lakini kama ni ODM ako na nini atapatiwa? Kama Okanga ataenda kusimama na ODM, nini milioni yake alipatiwa itaishia huko na hatapata. Atafute chama ingine. ODM ni watu wenye matajiri, si ya maskini. ODM pale biashara ndio inafanyikanga pale. Na mimi nataka niambie Wajaluo, mambo ya kufuata huyu mzee tumechoka nayo kila siku. Mzee pia acha akae apumzike. Ametupeleka Canaan kila siku, huyu mtu atufikangi Canaan. Kila siku ati mamba iko. Mamba, mamba, mamba. Yeye vitu amezoea ni kudandia vitu za watu. Bwana mwachane na huyu mzee. Babu hapo hapa kijana mdogo. Kijana mdogo hapo, shikeni babu. Bwana Raila hata yeye alianza kama babu. Sasa babu wewe pia usikuwe muoga. Na babu mimi nataka nikuambie for free. Watu wasiogope kukuambia. Babu wewe pia usikuwe stingy kama Raila.
Yes.
Ukikuwa kama stingy kama Raila, wewe pia utaanguka tu.
Hawa.
Hatutaki kulia. Wewe anza kutupa mkono babu. Mimi nataka nikuambie for free. Anza kutoa mkono. Unaona venye Ruto alikuwa anamwaga pesa.
Na siende kingpin ya Wajaluo.
Anza kutoa pesa. Kwa sababu sisi hatutaki tena tulie kila siku. Wanu watu wajinga, wachana nao. Unajua kudili nao. Mimi nataka niambie babu, popote huko, usingojee kitu utapatiwa. Anza kutoa pesa. Anza kutembea kwa hao vijana, ukitembea nao, tembea kila mahali. Na mimi nataka niwaambie, nasikia watu wanapinganga hapa Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka amesimama na Wajaluo. Bwana Wakamba wamepigia Wajaluo kura. Ukiangalia percentage ya Wakamba, niangalie percentage ya watu wa Siaya. Watu wa Siaya wapigangi kura. Watu wa Siaya wanaenda kupiga kura kwa bar.
Hawa.
Ati kinwasekao, kinwase return. Hii kitu haiwezi return kama uko kwa bar. Wakamba hawa, Mkamba ukimwambia akupatie na kupatia. Hata kama ni msichana Mkamba akikupatia date, anakupatia.
Hawa.
Lakini Mjaluo muombe date, atakuuliza uko na ngapi? Which means Kalonzo amesimama na Wajaluo, tusidanganyane hapa. Na mimi nataka niwaambie, watu wanasema ati Kalonzo hawezi pita. Mimi wacha nikuambie Kalonzo na Wanjigi akisimama na kuambia asubuhi mapema Raila na Ruto wanarudi Sugoi, wengine wanarudi Bondo. Mimi nataka niwaulize swali. Wakati Ruto alikuwa amesimama hii Kenya, alisimama na nani? Alisimama peke yake, kila mtu alikuwa anamtaka, lakini alikuwa president. Hii kitu unaanza kujipanga mapema, sio unapangwa. Bwana, mimi nataka niwaambie for free. Wanjigi akishikana na Kalonzo na kuambia nani Raila, wakina Raila wanaenda nyumbani. Wao wazee wanaenda nyumbani. Ruto sasa, hata Ruto ako karibu kukufa. Nywele imeng'oka yote. Ati mko na president. Nywele hakuna. Ati mko na mbona anatembea hivi? Unafikiria ni question mark? Bwana, mimi nakwambia kuja unishike, mimi siogopi kukufa.
Subaru inakuja kwako.
Wacha bwana, mimi sitishiki bwana.
Subaru inakuja.
Subaru gani? Siku ile nilitupwa kwa Subaru kama mahindi. Hali nitatupwa Subaru ya kwanza. Mimi nishatupwa kwa Subaru bwana. Bwana nyinyi wacha niwaambie mna president. Ule ni marehemu Odongo Mayaka kwa karibu kuenda. Hata ameanza kwa TikTok ameenda, alafu mnaogopa kumwambia. Bwana Ruto si president. Ruto ni katapeli, tapeli mkubwa. Na unajua kwa sababu Ruto ni katapeli. Na ndiye alimfundisha huo tapeli. Raila Odinga sasa alikaa naye. Mtu yote mwenye amekaa na Raila lazima kwa katapeli, mtapeli.
Hata Kalonzo sasa.
Kalonzo si tapeli, Kalonzo ni mwoga kuiba. Kalonzo hivi iba. Kalonzo anakulanga haki yake. Niulize Kenya hii. Ushasikia Kalonzo skandal limemshika? Hakuna skandal ishashika Kalonzo Musyoka.
Unaona mimi Raila amepatia Kalonzo kazi ngumu hadi nywele ikaisha hapa. Anaonyesha mtu kijana wenyewe kwa barabara. Nywele ikaisha kwa kichwa. Raila alifanya Kalonzo nywele hakuna. Raila tu mmoja huyu. Mimi nataka niambie Kalonzo na Wanjigi, nyinyi ndio mtatoa Kenya kwa shida. Wao wenye wamebaki ni uwezi tupu. Wakina Wandayi, just imagine barabara ya kuenda kwao. Namaliza dakika moja. Na kuambia nimeona video nyingine kwa kina Wandayi. Wandayi gari imeshinda kuenda kupeleka maiti. Waeka mtu kwa wheelbarrow. Hadi ni bwana, mwache kudanganyana hapa. Wakina Wandayi kuna kitu watafanyia watu. Barabara ya kuenda kuanda hakuna, atakufanyia nini? Tena mnakuja mnasema hapo Wandayi anafanya kazi. Bwana wewe kitu tunataka tukwambie for free. Wewe enda na Raila wako na Wandayi wako. Sisi tunakaja na Raila, sisi hatukulenga kwa mlango wa Raila. Lazima tuende kazi. Na hapa Raila hakuna kitu amesaidia hapa vijana. Vijana wana kazi na vijana wanaongea. Unapata mtu wa Raila anaongea kizungu mingi na hana hata kiatu. Hana kiatu. Kizungu mingi. Raila nunulia watu wako hata viatu. Vizungu mingi ni una kitu. Bwana kizungu mtu akulenge kwa meza bwana. Mwache kutusumbua na vizungu mingi hapa. Hata tufanye sisi tujue kizungu. Bwana, mimi nataka niambie Babu Owino popote huko. Hii ndio time yako ya kuchukua hii kitu ya Wajaluo.
Yes.
Wacha kwa Raila kushika mkono, Raila atakushika, Raila atangojea, Raila hawezi shika mtu mkono tumshinde. Yeye anatakanga yenye inaenda kwake. Mimi nataka niambie Babu, toka nje, uanze kutembea Nyanza mzima, utembee kila mahali. Alafu nikimalizia, unaona pale Wandayi. Wandayi sasa anakula mshahara mara ngapi? Mara mbili. Wandayi ni CS, bado ni MP. Pale pake nani amekalia? Which means kuna mchezo tunachezewa hapa. Tunafaa tutengenezee IEBC, tuende kwa uchaguzi pale pale Wandayi, ile kiti iko vacant. Tuache kudanganyana hapa bwana.